Tena.
Wewe vipi?
Safi, inakuwaje? Mbona unakuja hivyo tena?
Wewe bro. Yaani hicho nataka nikwambie kitu hiki, sijui utanielewa au utanielewa, ila nikwambieje? Nimemuona Sizonje.
Umeona nani?
Sizonje nimemuona kwa macho yangu.
Sikiliza wewe. Mimi na akili zangu timamu, sawa? Kelele wewe, Yusufu, mimi na akili zangu timamu, sawa? Usiniletee habari zako ambazo hazina msingi. Sawa?
Sikia, nilikuwa nimekaa pale kwa mzee Joko pale. Kapita hivi ananiambia, "Baguma mambo." Natoka hivi Sizonje mwenyewe nimemfuatilia sasa sijui kapotelea wapi. Ila ni yeye.
Sikiliza wewe. Wewe, naomba tuheshimiane, sawa? Naomba tuheshimiane. Umesikia? Mimi na akili zangu timamu. Wa wapi Sizonje? Unaona wewe wa wapi? Kama si mnafiki mkubwa. Wewe uliniambia siku moja tuende kwa mganga, si ndio wewe? Ukaniambia oh, sijui huyu mtu yupo tuende kwa mganga. Nikamwambia sitaki hayo mambo yako shirikina. Sasa hivi unaniambia tena habari zingine, umemuona Sizonje? Umemuona wa wapi?
Sikia, bro. Sizonje nimemuona kwa macho yangu hivi mawili. Mawili hivi nimemuona.
Toka hapo mama wewe. Umesikia wewe? Mimi ni Mkristo ambaye aliyesafika, sawa? Na usiniletee habari za kipumbavu. Unatoka huko unashinda kufanya mambo yako huko unaniambia Sizonje amekufa. Sizonje umemwona. Sizonje umemwona wapi wewe? Sizonje umemwona wapi wewe?
Bro, nimemuona Sizonje. Mimi na akili timamu, Sizonje nimemuona kwa macho yangu.
Yesu Mama Maria. Kwa hiyo ule ujanja unaniambia twende kwa mganga, twende wapi? Umeona itoshi. Sasa hivi tena unaniambia eti Sizonje umemwona. Umemwona wapi wewe? Kidole tumbo. Mimi na akili zangu timamu na mimi ni Mkristo niliyosafika. Umesikia? Uweze kunipanda kichwani kama hivyo. Sikiliza, Sizonje tumemzika na miaka kibao. Siletee habari hizo, sawa? Kama una lolote hebu ondoka.
Bro, nimekwambiaje? Nimemuona Sizonje. Sizonje. Sizonje.
Toka toka toka.
Fresh bro, mimi naondoka, lakini naona Sizonje nimemuona.
Umemuona wapi wewe? Wewe. Huyu mtu anatoka huko na umbea, huwezi kufanya kitu chochote, unakuja unaleta habari ambazo sio. Wewe unaniambia mtoto hajakufa kwenda kwa mganga. Nikakwambia siwezi kwenda kwa mganga. Sasa hivi unaletea tiketi zingine tena ndio unaniambia mtoto wote nimemwona. Umemwona wapi wewe? Wewe unaleta mambo ya kipumbavu hapo. Umemwona nani? Wewe unamuona Bob Marley huko unataka kusema Sizonje. Kila mtu ana rasta, yaani mke wangu tu ana rasta. Umevuta bangi, unaona mabangi hao, wanavuta vuta bangi, wanakula, wanatoka toka. Mambo ya kipumbavu hapo. Umemwona rasta bila rasta pale unataka kumwambia Sizonje. Alafu tabia yako sipendi wewe. Kama unavuta bangi, nenda huko kwa bangi zako. Sio kila mtu Sizonje. Sizonje ndio aloweka rasta peke yake. Naona la kidume anasema Sizonje. Wapi?
Dada. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima.
Ndio.
Najielewa. He, nishakuwa. Afu kiangalia dadangu, he, tayari mimi umri ushasogea. Sasa dada, mimi nataka kuoa. Mbona nicheka?
Unachekesha. Eh? Unataka kuoa?
Eh.
Kidi bwana. Sawa, unataka kuoa. Umewaza jambo zuri tu na jambo jema, na ndio mambo anayotaka Mwenyezi Mungu. Lakini umefikiria na umetafakari swala la kuoa, lakini umetafakari na sehemu ya kukaa
Hapo sasa. Unajua dadangu, mimi nishajichanga changa na kila changu kama 90,000 90 yeye huko. Kwa hiyo nitapanga tu namna gani vipi tutakaa dada.
Nimeamini kweli akili si nywele, kila mtu awe nazo. Wewe Kidi, hapa ndo unanifanya sasa ubongo wangu unazidi kufikiria kwamba ulichokiongea siku ile utumbo mtupu. Swala sijui la siku umemuona Sizonje, sijui oh Sizonje kaniomba maji ya kunywa, ukanisakizia mimi huku nije kumletea maji. Ndio nimekuja kufikiria kama wewe ilikuwa lile swala la uongo na swala ambalo wewe mwenyewe kichwani kwako yani umekurupuka tu huko umemuona Sizonje. Hivi unawezaje kufikiria kuoa ikiwa hujafikiria kwa kukaa? Inakuwaje unafikiria kuoa ndani sijui tunasema sijui una 90,000 Si 70,000. Hiyo 70,000 hiyo ndo unapanga chumba. 70,000 hiyo ndo utafanya shughuli. 70,000 hiyo ndo naamini kabisa bi harusi lazima atakutegemea bwana harusi angalau kidogo. Kwamba bwana nunulie hapo, achana na mahali hapo. Yaani siji bwana ni basi niongezee na kwetu kuna kitchen party 70,000. Siji 90,000. Ndio maana nakwambia una akili.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi akili zangu hazina akili?
Yes. Ulijuaje? Yaani umo umo. Akili zako hazina akili. Kwanza naomba uachane na mambo ya kusijia kuoa, sijui nitaniambia baadaye. Utaongea baadaye. Hebu niambie hili swala la Sizonje. Hivi kabisa kweli kabisa siku ulimuona kabisa kweli kwa macho yako ulimuona?
Umo. Sizonje mimi siku ile nimemuona kwa macho yangu. Nimemuona kabisa naomba maji jamani, naomba maji. Sasa kwa kuwa uamini na unanitoaga mimi akili sina akili, yaani akili zangu hazina akili. Ngoja siku moja kutokee.
Ndio atanifanya nini?
Sijui mimi.
Yaani ndo iweje yani?
Ndio taamini maneno yangu.
Huyo. Ogopa.
Utani.
Alafu nitaenda nyuma, hebu nisubiri nikasonga ugali saizi.
Ni haraka bwana.
Fanya haraka. Mbona ulikuwa unasema swala la kuoa, swala la kuoa hujalifikiria? Eti unataka kuoa. Alafu kibanda chenyewe hichi ndani ndio unataka kuingiza ndani baadaye.
Yule Sizonje huyo.
Wewe hujamuona mtu kapita?
Sijamuona. Hujamuona mdada mweupe mweupe hapa mrefu? Sijamuona. Wewe.
Haiwezekani.
Kweli hujamuona? Dada, nakwambia sijamuona.
Hivi unajua kuna kitu kinanichanganya sana.
Hata mimi mwenyewe kuna kitu kinanichanganya mpaka sielewi.
Wewe unajua kinachonichanganya mimi?
Mimi sijui, ila mimi mwenyewe kuna kitu kinanichanganya. Yaani kitafakari sielewi kabisa.
Yaani wewe siamini. Nimemuona Sizonje kwa macho yangu.
Eh? Ulimuona?
Nimemuona kwa macho yangu, yaani kwa macho yangu.
Mimi mwenyewe nimemuona.
He, na umemuona?
Ndio. Nimemuona hapo kwa mzee Joko hapo. Nilimfuatilia kumfuatilia simuoni tena kapotelea wapi. Umeona? Nilienda kumwambia nani yule mpenzi wake yule Pepe yule. Kanikatalia kabisa. Yaani mimi nimemuona ni yeye kabisa, ni yeye.
Unajua hakuna mtu yote anaweza kuniamini. Marafiki zangu wote, yani wote, hakuna ananiamini mimi. Mimi juzi wakati natoka hapa, nilipita nyuma kwa Mama Juma kule. Nikakutana naye uso kwa macho kabisa Sizonje. Alafu kinachonishangaza amefariki yule na ni Mkristo. Tuliaga kabisa jeneza lake. Sasa inawezekanaje? Unajua nimeshangaa.
Mimi nashangaza, inawezekanaje mtu aliyekufa hapa anaonekana? Ha? Sasa tunafanyaje?
Hapa kuna kitu nawaza hapa. Labda tumpige picha.
Hilo wazo zuri. Sasa fanya hivi. Wewe ukimuona mpige picha. Na mimi nikimuona nitampiga picha, labda atatuamini.
Yaani naogopa.
Yaani umeongea kitu au umefanya nitafakari sana. Mfano nikumbuke mbali. Yaani unajua kifo cha huyu mke wako huyu Sizonje. Nautaka sana. Yaani sana jinsi alivyokufa kufa, yani kimaajabu ajabu, yani mtu akajaumwa hajafanyaje ghafla huko. Unajua yani ukifuatilia vizuri kuhusu hichi kifo kuna mambo mengi, yani kuna mauzauza pale. Sasa mimi nataka nikushauri kitu. Oya bro. Yaani hicho nataka nikwambie kitu hiki, sijui utanielewa au utanielewa, ila nikwambieje? Nimemuona Sizonje.
Sizonje.